Yaani Konde bana una spidi kali sana, unawapandishia tukio baada ya tukio, tukio baada ya tukio, humpi nafasi. Yaani kama alivyokuwa anamfanyia yule mtoto wa Kariakoo, sasa hivi ndio wewe unamfanyia yeye yani. Yaani hapati nafasi, hapumui.
Unaambiwa shabiki ameendelea kumpa heshima kubwa msanii Harmonize kwa kuleta mapinduzi makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, na sio Tanzania bali nje ya Tanzania. Hapa namaanisha ni kimataifa zaidi. Shabiki huyo amesema kwamba nitakupa mfano mmoja. Zamani watu ambao walikuwa wakishindana ni msanii Diamond Platnumz na msanii Alikiba, huku Diamond Platnumz alikuwa akimwonea sana msanii Alikiba, huku ngoma zake zilikuwa zikitrendi sana na kuzungumziwa sana katika YouTube na mtandao wa Instagram. Lakini Makonde amekuja kuharibu na trending ya msanii Diamond Platnumz, na shabiki huyo aliweza kutoa mifano mingi sana, na ukisikiliza mifano yake ni ya kweli na ina uhalisia kabisa. Kwanza aliweza kutoa mfano kwa sasa msanii ambaye anazungumziwa sana sio YouTube, sio katika mtandao wa Instagram, sio Facebook, basi ni msanii Harmonize. Na pia ukiangalia katika trending ya mtandao wa YouTube, msanii ambaye kazi yake iko namba moja kule ni msanii Harmonize akiwa na msanii Otile Brown. Hizo zote ni nguvu za msanii Harmonize. Pia Kenya, trending namba moja ni ngoma kati ya Harmonize na Otile Brown. Zamani msanii Diamond Platnumz alikuwa akizungumzwa sana kuliko wasanii wote ambao wa hapa Tanzania walikuwa wakifanya poa sana, lakini msanii Harmonize amekuja kuleta mapinduzi makubwa hadi kina Kili leo wanafikisha view milioni 2 ndani ya siku moja. Ni jambo kubwa sana, huku Kili akimshusha Diamond Platnumz na ngoma zake mbili, pia akimshusha msanii Rayvanny. Hayo ni mapinduzi makubwa sana ya msanii Harmonize ambayo amekuja kuyaleta hapa Tanzania. Wasanii wengi wanamshukuru sana msanii Harmonize kwa sababu msanii Diamond Platnumz watu wengi walikuwa wakimwogopa na walikuwa wanaogopa kuanzisha bifu pamoja naye, lakini msanii Harmonize ameonekana kuwa msanii jasiri sana, kwani amekuwa akimpakazia Diamond Platnumz, pia akianzisha bifu naye, huku akisema kwamba mtu huyo hamuogopi kwa sababu kila mtu ana shairi lake katika uandikaji na pia ana mashabiki zake. Kwa hiyo chochote ambacho msanii Diamond Platnumz anapanga au anaplani kwa record label ya Konde Gang, Harmonize yuko tayari, kwa sababu mziki wake ni zaidi ya mziki, kwa sababu mashabiki wake wako tayari kumsapoti na kila siku anaendelea kutoa kazi juu ya kazi, na maanisha hits juu ya hits. Harmonize ameonekana kubadilisha upepo wa mziki wa Bongo Flava, huku heshima kubwa akiendelea kupewa yeye ni kama mwanzilishi wa mapinduzi hayo, huku wasanii wengine wengi wakiwa nyuma yake na kuendelea kumsupport msanii Harmonize kama mwanzilishi wa record label kubwa sana ambayo anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho huenda ulikuwa ukifahamu. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akijitapa sana na kusema kwamba Bongo Flava anaijua kindaki ndaki, huku akiwadharau wasanii wengine ambao wanahusiana kwamba wako nyuma kwa kuelewa mziki wa Bongo Flava, lakini ukiangalia ni tofauti kabisa. Msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi za kimataifa zaidi, lakini leo pia msanii Harmonize amekuja kupindua meza, naye amekuja kufanya kazi kama ambazo alikuwa akifanya msanii Diamond Platnumz. Mimi sitaki niongee sana, nataka wewe pia uniambie unaonaje kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya msanii Harmonize na Diamond Platnumz. Drop comment yako chini. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya The One Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia